Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru sana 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 kwa mwitikio wenu. Leo tuliwaita hapa na ukiangalia mbele yenu iko timu ambayo kiuhalisia kwenye swala la entertainment ya nchi yetu ya Tanzania tunasema ni A-list. Niko na DJ, moja kati ya ma DJ wakubwa international. Maana tumeshazoeana DJ akiwa tu anakaa Bongo mnaona kama sio international. RJ the DJ ni international DJ kwa sababu tayari ameshasafiri nchi nyingi kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania na kukifumua kweli kweli, na hizo nchi wanakubali, Dubai, sijui Marekani, kila kona, Canada, nchi zote za Europe ametembea. Lakini pembeni yangu pia yupo Angel Nyigu. Unajua ukisikia Nyigu unaona kama vile jina limekaa Uswahilini sana, lakini ni international dancer. Na ni international dancer kwa sababu gani? Ameshasafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wazungu kwa hivi watu weusi wote wanaitwa Waswahili au? Wazungu kwa watu weusi, ma Black America pamoja na nchi zote za Asia kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wajue kucheza mziki wetu wa Tanzania, mziki wa Afrika kwa ujumla. Lakini pia niko na Tambwe, moja kati ya mapresenter international. Sina uhakika sana kama amesafiri Ulaya sana, lakini ni international kwa sababu ana uwezo wa kumhoji mtu yoyote kutoka nchi yoyote anayeongea lugha yoyote, kwa sababu yeye anaweza kuongea lugha nyingi. Anahoji Kiingereza, anaweza kuhoji Kiswahili, anaweza kuhoji lugha yoyote utakayokuja nayo, utakutana naye na international presenter kutoka Wasafi, Wasafi FM, The Switch. Lakini niko na RJ kama nilivyosema mwanzoni, ni kaka yake na Diamond, na mimi ni chawa wa Diamond Platinumz, naitwa Baba P, lakini ni CEO wa 7 Media. Msichukie sana kushika mic, lakini ni vitu vya kawaida. Ni CEO, siwezi kujifuta CEO wangu. So I'm so happy to be here. Na lengo la kuwaita, lengo ni hili hapa nyuma. Tunaye msanii wa kuitwa Matutu Nyabange. Huyu leo hii hapa ndio ametukusanya. Lengo ni moja tu. Ametoa ngoma yake inaitwa Juruka. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana duniani. Na sisi kama Watanzania, watu wa entertainment, kama nilivyosema A-list hapa, tukasema hatuwezi kuacha kumsupport Mtanzania mwenzetu ambaye anafanya vizuri international. Kwa tukasema kwa namna moja au nyingine tushirikiane na Watanzania kutangaza challenge mpya ambayo inaitwa Juruka Challenge. Sijui kama unanielewa. Inaitwa Juruka Challenge, na gharama ya challenge hii ni dola 100,000. Tutaelezea. Na mtu akisikia dola 100,000 haelewi. Dola 100,000 ni sawasawa na milioni 270. Milioni 270 inaenda kugawanywaje kwa Watanzania na kwa watu wote ambao watasupport Juruka Challenge. First of all, tutaanzia kwa madansa. Madansa, Angel Nyigu utakuja hapo utaelezea. Madansa, jukumu ambalo mmepewa ni kutengeneza challenge. Jamani, siwezi kuwa naongea na watu wanaongea huko. Mabouncer, tunaomba mtoke nje, huu muda hamwezi kulinda walinzi. Please. Kama Diamond imeichapa. Siwezi kuwa naongea na watu wanaongea. Madansa wana shughuli kubwa. Moja kati ya shughuli kubwa walionayo, kila dansa aliyepo nchini Tanzania ana jukumu la kutengeneza challenge ya Juruka Challenge. Cha kwanza, rekodi video 5 sehemu tofauti tofauti, kisha ziposti kwenye peji yako ukicheza wimbo wetu wa Juruka ambao ni wa Matutu Nyabange. Cheza vile ambavyo unaona hii inaweza ikawa ndio challenge bora kuzidi challenge zingine zitakazofuata mbele yako. Video 5 ziposti kwenye peji yako ya Instagram, au kama ni Twitter, au kama ni sehemu nyingine yoyote, post TikTok.
Wakifanya na collaboration.
Yes, kisha wakati unaiposti mkolabo, collaboration kwa wa kuitwa Matutu Nyabange. Ukienda kwenye Instagram unaandika Matutu_Nyabange, mcollaborate ili ajue kwamba kuna mtu amecheza wimbo wangu na yeye ata accept, ili kuonesha Watanzania gani au wa mashabiki gani watapenda namna ulivyocheza. Mtu yoyote au dancer yoyote ambaye challenge yake itapata viewers wengi au itapata comments nyingi, itapata engagement kubwa, basi ndiye atakuwa mshindi wetu namba moja. Na kwa huyu mshindi namba moja atapata shilingi milioni 3 cash kutoka kwa Matutu Nyabange. Lakini mshindi wa pili atapata shilingi milioni 2 cash kutoka kwa Matutu Nyabange. Na hizo hela tayari tumeshapewa sisi hapa Tanzania, kwa hakuna process. Ni kwamba ukicheza ukipata engagement kubwa, sisi tunakupa hela yako. Mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1. Kwa hiyo itakuwa imetoka kwa wale ambao wataonesha challenge bora kabisa. Haya, kwa watu wa mtaani sasa, wewe sio dancer. Au sio bana, wewe sio dancer, wewe ni mzurulaji tu na kila kitu, hii dili halijakupita. Mtu wa mtaani yoyote ambaye anaiona hii ngoma anaweza akaicheza vile ambavyo anacheza kama shabiki. Maana kuna mtu anacheza kama dancer na kuna mtu anacheza kama shabiki. Cheza challenge ya Matutu Nyabange, ngoma inaitwa Juruka. Sisi tunaenda, unapopost unatucollaborate, kisha unamfollow Matutu. Kila anayecheza akipata engagement kubwa anajipatia shilingi milioni 1, na ndio maana zimetengwa milioni 270. Ni kwa sababu milioni 50 itaenda kwa madensa, lakini zinazobakia na kuja kutaja kundi lingine, lakini kundi ambalo litachukua fedha nyingi ni kundi la mashabiki ambao yuko club na washikaji wake wana bang, wanaruka, wanacheza, wanajirekodi. Hilo group lenu la mtaani la walevi, wanywa pombe, watu ambao mna fundi mafundi garage, sio mafundi nini, hilo group lenu linaweza kujikuta linaokota milioni kupitia kwa Matutu Nyabange. Kundi la pili ni kundi la DJs. That's why tuko na DJ RJ kwa ajili ya kuwakilisha ma DJ wenzako. Ma DJ wote mna nafasi ya kuchukua fedha katika hii milioni 270 iliyotoka Marekani. Njia pekee ya DJ kuweza kushinda ni moja. Wakati unalipiga Juruka, watu wana vibe, unakuwa na chawa wako mmoja anakurekodi. Au sio bwana, ile vibe yako, namna unavyolimix, namna ambavyo unawabengisha watu wanaruka na kila kitu, sehemu tofauti tofauti. Tupate video 5 kwa kila DJ, na DJ ambaye atapata engagement kubwa, wa kwanza atakayepata viewers wengi, engagement kubwa, atajipatia shilingi milioni 5. Una post kwenye Instagram yako video, unamcollaborate Matutu na unanicollaborate na mimi kama mtoa hela. Sitoi hela kwa mtu ambaye anajifanya eti amejiposti mwenyewe amejifungia. Hapana, lazima tuone.
Na hashtag pia.
Yes, unaweka hashtag Juruka Challenge. Mshindi wa kwanza DJ atapata milioni 3 cash, lakini DJ atakayepata viewers wengi namba 2 atapata shilingi milioni 2 cash, na DJ atakayepata viewers namba 3 atapata shilingi milioni 1 cash. Sasa umeona jinsi tulivyoicollaborate. Tumeicollabo kati ya DJ na mashabiki wake. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati DJ anakiamsha, yeye akaokota milioni 3, na wale mashabiki wanaobeng na wenyewe wakajirekodi na wenyewe wakaokota milioni milioni. Sijui kama unanielewa. Na narudia tena, milioni milioni sio milioni kwa kikundi. Yaani kama mko kikundi cha watu 10, ina maana kila mmoja wenu ataokota milioni. Tunachotaka mpate viewers wengi kuzidi watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mkatengeneza kikundi chenu cha walevi tu, mko mtungi, mko 7, mkokota milioni 7, mkalipa na hiyo bili. Sijui kama unanielewa vizuri. Hizi ni hela zimetoka Marekani, sio za kwangu. Ni hela za Matutu Nyabange, na challenge inaitwa Juruka Challenge. Kwa presenter, ndio maana uko hapa tajiri yangu. Kwa mapresenter, wakati kabla DJ hajapiga goma, kuna maneno ambayo mapresenter huwa wanaongea. Sio kama unanielewa tajiri yangu. Kuna maneno ambayo mapresenter huwa wanaipamba ngoma namna, kwa sababu ngoma ni kali automatic. Kwa hata huyo bosi wako hawezi kukufukuza kazi kwa kuisifia ngoma kali ya Juruka. Kwa hiyo ni namna ambavyo utaipamba ngoma na kila kitu. Tupate hizo clip kwa siku tofauti tofauti, clip 5 ukitupostia ukatucollaborate Bwana Tambwe, mimi pamoja na bosi wangu anaitwa Matutu Nyabange. Naomba hii collaborate muikalili vizuri. Ni Matutu underscore Nyabange. Kwenye bange najua mnapenda sana wa baadhi ya watu, lakini ni Nyabange. Matutu Nyabange. Mcollaborate ili tuweze kuona namna ambavyo presenter ameisifia ngoma yetu, ameipa nafasi ngoma yetu. Na kwa mapresenter atakayepata viewers wengi pia atapata milioni 3.
Lakini wa pili atapata milioni 2 na watatu atapata milioni 1. That's why niko hapa na timu imeenea. So kwa kusema hayo machache, nataka niwape nafasi pia mapresenter ambao wako hapa, dancer ambaye yuko hapa pamoja na DJ RJ ambaye yuko hapa, ili watuambie maoni yao mawili matatu, kwa sababu ngoma tayari iko mtaani, and then baada ya hapo tutafanya uzinduzi wa video ya Juluka hapa hapa Hyatt. Kumbuka hapa ni Hyatt, msione hapa nyuma tumeweka mabango. Hapa ni Hyatt Kilimanjaro, ni hoteli kubwa, ndio maana tunatangaza hela nyingi, milioni 270 huwezi kuzitangaza kona bar, haiwezekani.
Project kubwa.
Lazima uje sehemu ambayo inaendana na hizo hela, sio watu wakaja kutukaba bure. Tuanze na Ladies.
Ladies first, I think.
Wewe naye Tambwe, hivi Mungu atakuja kukusaidia kweli kwa namna unavyopenda wanawake? Sogea hapa.